Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Tunaona uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe tunaona kwamba hakukuwepo chochote, kulikuwa na utupu. Maana yake kulikuwa na zero au sifuri. Sasa Mungu akaumba vitu vyote, alafu mwanadamu akawa mwisho ili avitawale. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona jinsi ambavyo Adamu wa kwanza alivyowekwa kwenye bustani ya Edeni ili aweze kuilima na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Adamu wa kwanza akawa amepewa taratibu namna ya kukaa bustani, akapewa mipaka na Mungu, akasema matunda yote waweza kula, ila mti mmoja tu haitakiwi uguse. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu ni mwanadamu akakosea. Baada ya kukosea, Mungu akamfukuza kwenye bustani ya Edeni. Alivyomfukuza kwenye bustani ya Edeni, kilichotokea, alizaa watoto na Kaini na Abel na wengineo. Adamu akakosea. Kuna matukio mawili yaliyotokea katika dunia hii. Jambo la kwanza, anguko la mwanadamu lilitikisa dunia nzima. Dunia ikaingia kwenye uovu, dunia ikaingia kwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hili jambo ndilo ambalo linaendelea kututesa mpaka leo. Biblia inasema wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa akishuka saa 9 ya mchana, anakwenda kwa Adamu kuongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa alipokosea, Mungu akamwacha. Hapakuwa na mawasiliano yoyote, hapakuwa na connection yoyote. Wanadamu wakatembea kwenye dhambi. Najua kuna mtu atanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu wametembea katika dhambi, wametembea, wametembea, ikafikia mahali katika kitabu cha Zaburi, Biblia inasema kwamba Mungu akakaa na mkutano kule mbinguni, akauliza ni mtume nani duniani? Makerubi na maserafi wakanyamaza kimya. Yesu akasema nitume mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Nitume mimi. Sasa nataka nitolee mfano hapa. Hapa kuna msalaba. Sasa wakati Mungu anashuka, wakati wa Adamu, Mungu alianza moja ambayo ndio hii hapa. Hii moja inashuka. Mungu alikuwa akishuka, anashuka kwa Adamu, anaondoka. Sasa alipokwisha kutoka, hapakuwa na mawasiliano tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tukawa tumetengana na Mungu, tukawa mbali na Mungu, lakini kwa sababu yuko mtu mwenye huruma, yuko mtu ambaye tumevaa sura yake na mfano wake, akainuka akasema nitume mimi, akaja duniani ili kuupatanisha ulimwengu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu wakati anashuka amezaliwa kama mwanadamu. Wanadamu hatukumuelewa, au kwa wakati huo waliokuwepo hawakumuelewa. Walijua ni mtoto wa Yusufu, ni mtoto wa Mariamu, hawakuelewa. Sasa ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Sasa Yesu akashuka akawa ameleta ile njia iliyoondoka ili aunganishe mwanadamu pamoja na Mungu, kuwe na mawasiliano, maana kumekuwa na ukimya, dhambi imetawala. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu wakati anawekwa pale msalabani, kikatengenezwa kitu njia, kwa sababu yeye ni njia, amekuja kupatanisha ulimwengu pamoja na Mungu ili kuwe na mawasiliano. Yesu akaleta neno msalaba. Hii njia ya kushuka chini ilikuwa haikutafutwa na Mungu kwa sababu hakuna mawasiliano hapo katikati, kulikuwa na ukimya. Halafu hapa huu mstari ambao unaonekana kwamba unaweka jumlisha ni upatanisho. Huu upatanisho ndipo Mungu hii mikono anapofanya namna hii, ndipo pale ambapo anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Tulitembea kwenye dhambi, tulitembea kwenye shida, tuliabudu miungu ambayo sio pasipo kujua, kwa sababu baba yetu wa kwanza ambaye ni Adamu alikosea, na tukio hilo limeathiri dunia nzima. Unapoona mabomu yapo, unapoona mambo kadha wa kadha, unapoona watu wanagongana, ni kwa sababu ya hii dhambi ambayo bado inatembea katikati ya watu. Lakini yeye asemaye kwamba yeye ni njia na kweli na uzima, amekuja kutupatanisha. Sasa neno msalaba, Biblia inasema kwamba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunayookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya Mungu inapatikana wapi? Inapatikana kwenye msalaba huu uliokuja kutupatanisha na Mungu wetu. Kwa hiyo sasa Adamu baada ya kuwa amekosea akafukuzwa, akaondoka, kwa sababu Mungu hashikamani na uovu. Mungu wetu hashikamani na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huu msalaba, wakati wa Musa analiongoza kundi la Israeli pale jangwani, watu wakawa wanapigwa na nyoka wanakufa, wakigongwa na nyoka wanakufa. Mungu akamwambia Musa, weka nyoka wa shaba, kila atakayemwangalia atapona. Bwana Yesu apewe sifa. Kila aliyemgonga aliangalia msalaba, aliangalia ile shaba. Wakati huo haujawa msalaba, aliangalia ile shaba. Biblia inasema kwamba agano lilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, ambayo ndiyo haya tunayotembea nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huo msalaba ndio unatufanya tukusanyike asubuhi ya leo. Hii neema ndiyo inatufanya tukusanyike mahali hapa. Kila atakayemwangalia yeye pale msalabani anapata uponyaji, anapata uzima, anapata kuinuliwa, anapata kujengeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya msalaba kwao wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwenye msalaba kuna majibu yote. Wengine wameiacha imani, wamekwenda kwa mafuta. Pale kwenye mafuta hapana kitu chochote. Kwenye kitu chochote ni mahali hapa kwenye msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanahangaika, wanaiacha njia. Yesu akawaambia wanafunzi, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ndani yake kuna kweli, halafu kuna uzima wa milele. Sasa kwa kuwa watu hawahitaji uzima wa milele, wanahitaji uzima wa mwili, ndiyo maana nakwenda kupaka mafuta. Wanapewa lezi, wanajipaka, ni upako, kwa sababu kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haya, Zaburi 14 mstari wa 2.
Biblia inasema toka mbinguni aliwatazama wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta Bwana, lakini hakupatikana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini hakupatikana. Ndiyo maana Yesu akaja akaleta ufahamu, akaleta akili.
Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20.
Nasi tumeshakwisha kujua kwamba mwana amekwisha kuja, ametuletea ufahamu, ametuletea akili, kwa sababu hapo mwanzo hatukuwa na ufahamu kumtafuta Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba toka hapo mwanzo, toka mbinguni, Mungu alichungulia duniani, alimtazama mwanadamu duniani mahali alipo, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Angeliona kwamba kuna mtu mwenye ufahamu anayeweza kumtafuta Bwana, Yesu hapakuwa na haja ya kuja duniani. Huyo mtu mmoja angekuwa ni chachu ya wengine, kama jinsi Yesu Kristo alivyokuwa chachu ndani ya dunia nzima ikamfahamu Kristo.
Sasa akaona hakuna mwenye ufahamu hata mmoja.
Kwa hiyo kumtafuta Bwana ni ufahamu, kumtafuta Bwana ni akili, ni maarifa.
Wewe uko leo, uko hapa, umempa nini Bwana Yesu apewe sifa? Umempa nini?
Ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Kuna neema ambayo inakuvuta mahali hapa, kuna uwezo unayekuleta mahali hapa, kwa sababu ndani ya msalaba kuna nguvu, ndani ya msalaba kuna uzima, ndani ya msalaba kuna afya, ndani ya msalaba kuna ufahamu.
Hebu ufahamu huu unaosema
si ufahamu wa kawaida. Hata pale mwanzo kulikuwa na wasomi, kulikuwa na watu ambao wamesoma sana. Nazungumza akili au ufahamu wa kiroho, kujua maneno, kumtafuta Mungu katika maarifa, si ufahamu wa kawaida. Na ndio maana Paulo anasema hapo mwanzo tulitembea kama watu ambao hatuna akili.
Hivi inakuja kweli akilini? Paulo kwa usomi wake wote anaweza akasema hayo?
Hapo mwanzo tulitembea kama watu wasio na ufahamu, tulitumikia miungu ambayo si miungu halisi. Sasa anayasema hayo, yeye ameyapitia, ameyaishi. Alikuwa ni mtesi wa kanisa, lakini baada ya Yesu Kristo kumtokea wakati akiwa anaelekea Dameski kwenda kuangamiza watakatifu wa Mungu, Bwana akamtokea, akamletea, akampa ufahamu. Biblia inasema kwamba aliota magamba machoni,
akatuma mtumishi Anania kwenda kumwekea mikono, magamba yakadondoka,
macho yake yakaona. Hayakuona kama alivyokuwa anaona, aliona kwa sura nyingine, aliona kwa sura ya kiungu, akavikwa ufahamu wa kumjua Kristo. Ndiyo maana akayasema haya.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwanzo hapakuwa na mtu mwenye ufahamu.
Kwa hiyo nguvu ya msalaba iliyotukusanya mahali hapa
ni neema tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie Mithali 7 mstari kwanza.
Anasema ukazishike amri zangu ukaishi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kumbe pasipo kuyashika haya hatuwezi kuishi. Anaposema hatuwezi kuishi ni katika hali ya roho kwa maisha yajayo, lakini kwa maisha ya kawaida tunaishi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa nyakati ambazo tunatembea nazo,
natakiwa tuwe na maarifa.
Tembea kama mwana wa Mungu. Wewe ni mtu tofauti na watu wengine. Jinsi Mungu anavyokutazama, anakutazama kwa jicho jingine.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa hayo tunayapata katika Mungu.
Maarifa hayo tunayapata katika Mungu.
Kwa sababu nyakati tulizo nazo sio nyakati za kucheza, sio nyakati za kujisahau. Tukifikia mahali tunajisahau, tutaingia kwenye wakati huu, kwenye maeneo haya ambayo tumesoma. Ukisoma ule mstari wa kwanza Zaburi, anasema mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Ule mstari wa kwanza 14 hiyo, wameharibu matendo yao na kuyafanya machukizo. Ni kwa sababu wamemkataa Mungu, wametembea kivyao. Anasema nami nimewaacha wafuate fahamu zao zisizofaa.
Usikusanyike kwa hasara. Nikapata shuhuda mmoja kwa pasta fulani kuhusu nguvu ya Mungu imekwenda wapi. Wakaanza kupeleleza kutafuta ile nguvu iko wapi. Wakapata mzee mmoja akaanza kuelekeza, akaanza kuelekeza, akaanza kuelekeza. Sasa
hatutoweza kwenda mbele za Mungu kama tusipojitahidi
kumtafuta Mungu.
Biblia inasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa kwa maisha tulionayo inafikia mahali inatakiwa kuvaa sura ya kazi.